Serikali inaendelea kuimarisha mazingira kuwezesha vijana kuanzisha na kuendesha shughuli za uzalishaji mali sambamba na kuchochea fursa za ajira kupitia mifuko na programu za uwezeshaji wananchi kiuchumi kama vile mfuko wa maendeleo ya vijana na 10% zinazotengwa na serikali za mitaa. Na mwakilishi wa rasi hapa amefafanua vizuri sana, hizo fursa zipo, ni nyie kuomba, unaweza kuomba binafsi au mnaomba kama kundi na hamwezi kushindwa bila shaka. Vijana wameendelea kunufaika na mikopo ya masharti nafuu na mafunzo ya ujasiriamali ili kuendesha shughuli zao kwa tija. Kujifunza, kujiajiri, kubuni na kushiriki katika uchumi wa kisasa. Na nadhani mmesikia kuna hili swala la startups ambao vijana wengi sasa hivi ndio mnajihusisha nalo na muendelee. Swala hili limeainishwa na kuwekewa msisitizo katika Sera ya Taifa ya Maendeleo ya Vijana ya mwaka 2007 toleo la mwaka 2024 katika kukuza uvumbuzi na ubunifu kwa vijana ili kuibua na kuendeleza vipaji. Serikali inaendelea kuwekeza katika miundombinu ya TEHAMA na kuhimiza uanzishaji wa vituo vya ubunifu ili kukuza vipaji vya vijana na kuunga mkono mapinduzi ya kidijitali kama ilivyoainishwa katika Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2050. Msingi mkuu wa maendeleo ni amani na usalama katika jamii zetu, na vijana ndio kundi muhimu la kulinda na kudumisha amani ya taifa letu. Kama mnavyofahamu kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Oktoba kwa tarehe itakayopangwa na Tume Huru ya Uchaguzi. Nitoe rai kwa vijana wote nchini kushiriki katika mchakato wote wa uchaguzi kwa amani na utulivu.